Majina ambao wanifahamu, naitwa David Finison, ni mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kuwapa tu somo kidogo na kuwaeleza machache katika mengi ambayo ameyafanya Nabii GeorDavie. Kasaidia wagonjwa, kawaombea kanisani kwake, wamepona. Kasaidia yatima, amesaidia mataasisi makubwa. Hivi tuongee tu kibinadamu, wewe unanitazama muda huu, haijalishi una uwezo kiasi gani, mara ya mwisho kuwasaidia watu wasiojiweza, mara ya mwisho kuwasaidia watu wa hali ya chini kabisa ni lini? Mbali ya kutoa na sadaka ni lini? Lakini nabii aishie hapo kukuombea na kukuponya na kukuondolea matatizo katika maisha yako. Anakufungua, anakupa mtaji, anakuongoza katika njia sahihi, anakuelekeza bwana, unachotakiwa kukifanya ni hichi na hichi na hichi na hichi, ambacho utakiwa kufanya ni hichi na hichi na hichi na hichi. Kingine kikubwa zaidi alichonifurahisha, aliwakumbuka watu wa gerezani. Na kweli sisi tunaishi, lakini tunawasahau ndugu zetu ambao wako magerezani. Na walioko magerezani sio kama wote wana hatia, na hata kama ana hatia, binadamu tumeumbwa kukosea. Leo mimi ninayeongea hapa naweza nikaa gerezani. Leo wewe unayemtazama unaweza ukaa gerezani. Lakini nabii akaona kuna watu wanaohitaji ya uponyaji, acha niwafuate huko gerezani. Akaenda kuwapa msaada. Je, tutampata wapi mtu kama huyu? Tutampata wapi mtu ambaye anajua matatizo ya Watanzania na kuwasaidia? Mimi binafsi nimekutana na vikwazo vingi sana. Juzi nilikuwa na mchungaji Mashimo, naye atakuwa shahidi wangu. Nilianza kupokea simu baadhi ya watu wakiniambia tunakupongeza kwa kufanya hiyo huduma, lakini wakawa kama wananichimba. Je, unapewa chochote? Kaambia hapana, mimi nafanya kwa mapenzi. Na shahidi hao waandishi ambao nimewaita, hao waandishi wa habari ni ndugu zangu, ni watu ambao tuko nao kwenye career moja, najuana nao, ni ndugu zangu ambao tumekuwa nao muda mrefu. Kwa hiyo chochote ambacho mimi nitawaomba ni rahisi kukideliver. Sasa kuna watu wengine wakawa wanachukulia kwa negative way, wanaamini kwamba labda kuna chochote nilichokipata. Hapana, ila tu kwa mapenzi yangu na kwa Mungu wangu niliomba nikasema, kama nabii ameweza kutufanyia kile, sisi tumeenda Arusha bila kumpa taarifa. Hebu imagine, tumeenda Arusha hatujampa taarifa, sisi tunakuja kanisani kwako. Tumeenda Arusha, tumejitolea, tumefanya kazi. End of the day, nabii mkuu GeorDavie anatuambia mmekuja kuniona nabii mkuu, siwezi kuacha hivi hivi. Kama unavyoona hiyo clip, akutuacha kweli hivi hivi, akatuita pale madhabahuni, akatubariki nikiwa na wenzangu wanne. Sasa utapata wapi mtu kama huyu? Naomba niongelee swala lingine la kutabiri mambo magumu. Nabii huyu ni zawadi, naweza nikasema hivyo, ambaye tumepata Watanzania. Kama tukimtumia vyema tutakuja kushukuru baadaye. Maana ni nabii ambaye huwa anaongea vitu ambavyo vinakuja kutokea, na tumeona vingi tu ambavyo aliongea na vikatokea. Na nirudi kidogo nyuma, leo tulikuwa na mkutano na mtumishi Mwamposa, ni mnukuu kidogo. Alisema shetani alikuwa ni mwandishi wa habari. Wanaoandika habari mbaya sasa au wako upande wa shetani. Kwa nini tubaki kusema leo kuna watu wanabaki wanasema nabii mkuu GeorDavie Freemason. Hivi kuna Freemason anayetaja jina la Yesu? Hamna. Lile jina lina mamlaka. Freemason hawezi kulitaja jina la Yesu. Freemason atataja jina la Mungu kwa sababu Mungu wako wengi, kuna miungu mingi. Ndio maana hata kwenye Biblia kuna God na gods. Mimi napenda kuambia Watanzania wenzangu, pale mtu anapohitaji kupewa pongezi zake, anapohitaji kupewa shukrani zake, apewe. Hebu stop kwanza. Huyu nani anaongea nini kwanza? Kwa kuna baadhi ya waandishi, nikichukua ule mfano wa Mwamposa. Mwamposa leo alisema shetani alikuwa mwandishi wa habari.
Na hakuwa mwandishi wa habari nzuri, alikuwa mwandishi wa habari mbaya. Sasa iweje sisi baadhi ya waandishi tutumike kuandika habari tu mbaya za watumishi wa Mungu, tutumike kuandika habari mbaya kuhusiana na viongozi wetu wa kitaifa, wakati tumeambiwa katika Biblia hizo hizo na pamoja na Qur'ani tuheshimu mamlaka ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini tutumie sisi jopo la waandishi wa habari tuandike habari mbaya kuhusiana na nabii mkuu GeorDavie, tuandike habari mbaya kuhusiana na nabii fulani, tuandike habari mbaya kuhusiana na mchungaji fulani? Inakuwa si kitu sawa. Na mi napenda kuwathibitishia sasa ndugu zangu, wito wangu kwa waandishi wa habari wenzangu. Mi naomba tumwangazie nabii mkuu GeorDavie. Baba watu anafanya kazi kubwa sana. Hebu imagine angestiki tu na mambo yake binafsi na familia yake tu, asihudumie watu binafsi. Je, angekuwa wapi? Na nilipokuwa naongea na Apostle Goodluck, alikuwa ananiambia watu ambao wamewasaidia hawana hata relation yoyote kabisa. Ni watu baki kabisa. Ni watu ambao ni wa nje kabisa. Sasa kwa nini tusimpongeze Nabii Mkuu GeorDavie? Kwa nini tusimsapoti sisi kama waandishi wa habari? Kwa nini tusiandike mazuri yake? Kwa nini kila siku tubaki kumwandika msanii fulani kafanya kitu fulani, msanii fulani kafanya kitu fulani, msanii fulani kafanya kitu fulani? Tusimwandike Nabii Mkuu GeorDavie kafanya kitu fulani, kaponya watu, kasaidia watu wenye gerezani, kasaidia watoto yatima, kawasaidia watu wasiojiweza, kawasaidia mama wajane, kawasaidia wanawake wasiojiweza, kawapa bajaji. Kwa nini tusifanye hivyo? Tunabaki kuandika mabaya. Nabii Mkuu GeorDavie Freemason. Ulimuona wapi? Ulijuaje kama yeye Freemason wakati wewe sio Freemason? Freemason gani anataja jina la Yesu kanisani kwake? Freemason gani anaponya watu mbele za watu na anawapa mtaji? Freemason wengine tunaona wanajilumbikia pesa zao, tunaowajua sisi. Au ndo Freemason tunaowajua sisi wana hela kweli, lakini zile hela hawasaidii watu wao. Freemason anarudisha shukrani kwa jamii. Freemason anasaidia hata kama basi Freemason, basi Freemason mzuri, tuseme hivyo basi. Kwa sababu tusimhukumu mtu kwa baadhi ya mindset za Watanzania wachache ambao walikuwa hawana uelewa wa hichi kitu na kumhukumu. Tunamhukumu Nabii GeorDavie bila kusahau matendo makubwa ambayo anatufanyia sisi Watanzania. Mimi Nabii GeorDavie hajawahi kuniona zaidi ya siku zile nilipokutana naye Arusha. Hajawahi kunisikia zaidi ya siku ile nilipokutana naye Arusha. Lakini akasema mmekuja kumtembelea nabii mkuu, siwezi kuwaacha hivi hivi, acheni niwabariki. Tumefika pale hamna mtu hata mmoja anayemjua nabii mkuu GeorDavie. Waandishi wenzangu nikawaambia tufanyeni kazi, Mungu atatulipa. Lakini baba wa watu alivyokuwa na huruma, baba wa watu alivyokuwa mnyenyekevu, baba wa watu alivyokuwa ana upendo na kila mtu, akasema wanangu, amuondoki hivi hivi, sina muda wa kula chakula na nyie, lakini nawabariki kwa hichi. Tutapata wapi mtu kama huyo? Tutapata wapi mtu kama huyo? Sasa sisi Watanzania tupewe nini? Tumezoea tunakutana na watumishi wengine wa Mungu, manabii, tumekutana na manabii kweli wa uongo, wanajilimbikizia tu mali. Nabii gani atakupa wewe mtaji? Nabii gani atakuinua wewe na familia yako? Nabii gani atakuombea wewe na matatizo yako na ukapona? Kama sio Nabii GeorDavie. Kwa nini tumhukumu sasa? Kwa hiyo mimi nachoomba ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa sababu nachoamini nikiongea na nyie waandishi wa habari, nimeongea na Watanzania wote. Tuandike mema. Tuandike mema ya Nabii Mkuu GeorDavie, vitu anavyovifanya, anafanya makubwa sana sana, na ingekuwa inanipendeza mimi nikipata fursa kama ataiona Mheshimiwa Dr. Nabii GeorDavie, nikaandaa documentary yake kuanzia alipoanza mpaka anapoendelea na anapoendelea na anapoendelea, kwa lengo moja tu la kuelimisha Watanzania wachache ambao wamepotezwa na maneno ya watu wasiokuwa na imani, kuto kujua matendo makuu ambayo anafanya Nabii GeorDavie. Hivyo basi mi napenda kumkaribisha mchungaji, amefika hapa mchungaji Mashimo, labda naye ana machache ya kwake, lakini kwa leo ya kwangu yalikuwa ni hayo.
Ni kuwampongeza Nabii Mkuu GeorDavie kwa matendo makubwa anayoyafanya. Binafsi yule baba Mungu ambariki sana sana. Mimi ni mdogo sana kwake kiimani, lakini unavyoambiwa anayependwa na wengi ndo chaguo la Mungu. Yule baba ni chaguo la Mungu. Yule baba ni mtumishi wa Mungu aliyetukuka. Ifike mahala tukubaliane wa Tanzania, tuandike mema. Hakuna atakayekuja kukukamata akwambie bwana umemsifia Nabii GeorDavie. Sio umemsifia, umeongea mazuri ya Nabii GeorDavie ambayo ni kweli ameyafanya, sio kama hajayafanya longolongo, hapana. Mimi sio ndugu yake, lakini alinibariki. Mimi anijui, lakini alinibariki. Mchungaji mbele yangu hapa amjui, alikuwa amjui, kamuona tu anahubiri huko, ulikuwa unaonekana kama kichaa.
Mimi nimeonekana kama mpumbavu, mwenda wazimu, nimeonekana kama kaburi.
Karibu karibu.
Kama kinyesi, nimeonekana kama waruwaru, nimeonekana kama chapombe, mvuta ganja, mlandumu, lakini sababu tu namtumikia Kristo. Unajua ili umhubiri Yesu Kristo lazima kwanza akili tatu ziondoke. Kwenye akili za kibinadamu 100% zitoke tatu. Zile tatu zikitoka, anakuja Baba Mungu, Mwana Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Ndio akili inakaa sawa. Ndio maana mtu aliyeweza kuniona mimi kwamba nafanya jambo la maana sio mwingine, ni mtu mmoja mwenye thamani hapa nchini, si mwingine, ni Mheshimiwa Daktari GeorDavie. Na katika waandishi wa habari wote waliotendewa mema na nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, peke yako ndiyo umeandaa hii ili kumshukuru. Wako wapi wengine? Niulize tu, waandishi wa habari wengine wako wapi?
Wamenikimbia.
Wamekimbia. Jose wapi? Jose upo? Jose njoo hapo. Njoo kwanza hapa. Waandishi wa habari waliokwenda ngurumo ya upako na Mungu akawakumbuka, hawa ndio wameandaa conference hii ya kumshukuru nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie. Na waandishi wa habari wana macho. Mimi na macho haya, lakini mwandishi wa habari ana macho zaidi ya nini? Zaidi ya haya. Wameenda wenyewe, wameona nabii mkuu ametoa bajaji mpya na 500,000 kwa mama mwingine. Waandishi wa habari wote wakapewa 500,000 tano. Umeelewa? Ya maji tu. Kwa nini? Ni kwa sababu mtumishi wa Mungu nabii mkuu ameizumu mioyo yao. Hawa hawakuitwa, hawakupewa mwaliko. Kweli huyu ni afisa habari wangu Melatuli na mdogo wangu hapa Jose, amen. Lakini baada ya kusikia kuna ibada ya pipa la kuchoma matatizo ya watu, kuchoma wachawi, kuchoma waganga, ndipo akasema tunaomba na sisi tukashuhudia ibada ya pipa. Tunajitolea bure kabisa kwa gari yetu, mafuta yetu, kwenda kurusha live ili watu wengine waone moyo wao wa upendo. Sababu waandishi wa habari wengine ukimwambia kitu, kuna shilingi ngapi hapo? Hani haelewi kuna kitu kinachoendelea. Kuna shilingi ngapi? Kuna lipo hapo. Lazima mtu jitoe. Lazima mtu uone. Unajua uandishi wa habari ni wito. Kama nani? Kama wachungaji tulivyo. Ni wito. Sasa ndio maana kama kuna jambo la kumbariki mtu lipo tu. Watu wametoka, wameacha familia, alafu huyu kapata mke juzi tu huyu. Ana mke kampata juzi tu. Hakika mwache kala peke yake mke wake kwa muda gani? Anaenda tu kwenda kuangalia, kwenda kusapoti kitu anachokifanya nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie. Naomba nitoe wito. Tarehe 24 mwezi wa 9 tumeandaa ngurumo ya upako matembezi marathon ambayo tumefanya Dar es Salaam, tunafanya kule tarehe 24 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9.
Waandishi wa habari ambao mko tayari kujitolea na kwenda kushiriki hizi mbio, matembezi ya kumpongeza nabii mkuu, matembezi marathon ya kumpongeza nabii mkuu, jitoleeni twende. Jitolee, sio kila kitu lazima ulipwe. Fanya kwa moyo na Mungu ataona upendo wako, ataona nguvu zako. Mungu atafanya kama amefanya kwa kina Devi, kwa kina Jose, kwa kina Jaiwi, kwa kina Nagiribon, kwa kina Miradi hayo, atashindwa kufanya kweli? Anaweza. Kwa mimi niseme jambo la msingi. Kwanza nikupongeze Devi, nikupongeze Jose kwa kuandaa press ili kumshukuru nabii mkuu. Mlichokifanya ni kitu cha thamani, na nabii mkuu hapa alipo anaangalia na anajua kinachoendelea hapa. Kwa nini? Hata kwa bahati nzuri hamjamtaarifu, wami sijamtaarifu, lakini yeye ni jicho linaloona. Ukimsema vibaya anaona, huyo anasema vibaya. Huyo ni nabii, jicho lake ni zaidi ya jicho la tai. Unamjua tai? Umjui tai? Alafu ni mwandishi wa habari
Tai yule ndege ambaye anachukua nyoka yule.
huyo ndege.
Namjua.
Unamjua tai vizuri?
Eagle anaitwa kwa Kiingereza.
Eagle, sawa kabisa. Jicho lake linaona mita milioni na anaona kiumbe chomo ndani ya maji kiumbali gani, anaposhuka anashuka nini na kipimo chake. Kwa mimi nikupongeza sana. Hii ndio jambo zuri, kutembea na mpaka mafuta unabarikiwa. Tabasamu lako tu mwanangu, barikiwa sana.
Amin.
Sasa labda nikuulize jambo moja upya, asante. Labda nikuulize jambo moja jipya. Ulipokuwa pale Ngurumo ya Upako, wewe kama kiongozi wa wanahabari uliokuja nao na kama afisa habari wangu,
Ndio.
ulipokuwa pale Ngurumo ya Upako, nataka muniambie, nabii anapenda ukweli.
Sure.
Umeelewa? Anapenda ukweli.
Ndio.
Hivi mtu ambaye ni Freemason anaweza akawa mitaji kwa watu?
Hapana.
Freemason gani Tanzania amewahi kutoa magari kwa watu mbalimbali?
Hapana.
Au ni mchawi gani amewahi kutoa neema kwa watu wengine?
Hapana.
Ni mchawi gani anayesimama akashukuru wananchi?
Sijawahi kuona.
Hujawahi kuona? Ni Freemason gani anatoa magari kwa watu? Mimi nimepewa gari Alphard, naitwa Baba Alphard, kanipa nabii mkuu milioni 10. Milioni 10. Sasa alikuwa hapo hapa Freemason mzee Chande, sina mkumbuka marehemu. Ni wapi amewekwa ni watu hata kitumbua tu cha shilingi 50? Si wewe si Freemason mzee Chande? Ni wapi? Tena kwa ni mwenyekiti wa Freemason na amezikwa kwetu kwa Tabora kule. Ni wapi aliwahi kuacha alama kwenye jamii? Leo nabii mkuu ambaye ni msemaji wa ufalme wa serikali ya mbinguni hapa duniani anathibitisha nguvu ya Mungu ndani yake, anaonyesha upendo usio na masharti. Unamwita Freemason. Ushakuwa na
Hapana. Nimewaambia Watanzania.
mshawaambia?
Nimewaambia Watanzania.
Watu waambie hata nyinyi mnaotuangalia, nyinyi wa Tanzania, ni nabii gani Tanzania aliyewahi kuwapa hata shilingi 2000 tu? Jumapili iliyopita kanisa zima likunywa soda. Kanisa zima watu zaidi ya 10,000 ndani ya hema ya Ngurume, watu zaidi ya 10,000, wananchi wote wakisonga.
Na ni maelfu ya watu wa habari kwa ajili ya kuwapa somo.
Sasa
Hapa leo tunaongea na waandishi wa habari kwa ajili ya kuandika mazuri na mema ambayo anayafanya Nabii Mkuu GeorDavie.
na ndio maana hata niwaambie waandishi wa habari, andikeni kama kuna uovu wowote nabii mkuu amefanya, wekeni.
Ndio.
Nabii mkuu hana mambo kama hayo. Ndio maana mimi hapa na ushahidi wa manabii. Mimi na ushahidi wa manabii.
Ndio.
Manabii wa bongo Wana mambo ya hovyo, wengi ni washirikina, wengi ni waganga, lakini nabii mkuu tunaona mambo anayofanya, anasaidia watu, watu wanalia, anapata machozi. Nyinyi manabii, waumini wa manabii hapa Tanzania, ni waombe tu, unabii ni huduma, sio kalama.
Sure.
Wanaopiga kelele hawa ni mbweha tu ambao wana kalama, na kalama inakuja na kuondoka.
Ndio.
Wengine wana ndoto, lakini nabii mkuu hana hiyo, hana kalama. Yeye ni huduma, ni ofisi ya kinabii. Ndio maana kila wakati anakuhudumia.
Sasa mchungaji, kwa ajili ya waandishi tusiwaweke sana.
Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi niwaombe, wito wangu waandishi wa habari, andikeni habari za nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie kwa upana wake.
Ndio. Wito wako kwa waandishi. Ndio.
Chunguzeni popote. Nabii mkuu hana maovu yoyote, hana tabia mbaya yoyote. Nabii mkuu ni nabii aliyethibitishwa na Mungu, na ndio maana ana ikulu, anakaa ikulu. Unajua unapoja ikulu, nitafutia nabii yote hapa Tanzania anayekaa ikulu. Wengi wanakaa nyumba za 25,000, wamepanga kwa Mtogole pale, kwa Tumbo pale, kwa Mazakaria kule, wengine wamepanga Kiwani Bombom kule. Lakini nabii Mungu amemkirimia, maana Mungu anasema kwamba yeye ndiye atupee nguvu ya kupata utajiri. Kwa amemheshimu mtumishi. Kwa hiyo waandishi wa habari, hebu andikeni mazuri, na kama kuna mtu atasema na mabaya nabii mkuu, yaonyeshe, awaonyeshe na balance.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kuna tuhuma yote balance, umeelewa? Balance, wathibitishe nabii hana mambo kama hayo. Yeye ni mtumishi wa Mungu Bwana, ni smart prophet, nabii mkuu.
Labda kwa kumalizia, mimi ni washukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika. Pia hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo mchungaji Mashimo ameongea hapa. Labda mchungaji, kwa kumalizia, tuagane na waandishi wa habari, maana tumewaweka sana muda mrefu sana. Kipi sasa tuwashauri wananchi? Tumeongea na waandishi wa habari, wananchi sasa wa Tanzania wafahamu mema na matendo makuu ambayo nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie ameyafanya. Kwa ufupi kidogo tumalize.
Ni kwamba hivi ndugu yetu
Ndio.
hayati Reginald Mengi alisema na Kikwete akasema, ukiambiwa ya kuambiwa ongeza nini na za kwako.
Ya kwako.